Naitwa Simon Mboya, ndiye nilikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbozi. Kutokana na mfumo na demokrasia ya chama chetu, tumekuwa kila baada ya miaka 5 tunapokezana vijiti, na mimi nimemkabidhi mwenzangu, mimi naendelea na shughuli zangu. Mwandishi wa habari umezungumzia, nizungumze habari ya dhana ya uzalendo. Naomba nianze na chimbuko kwanza, neno uzalendo. Neno uzalendo lilianza tangu enzi za karne ya 16 na ni neno limechimbuka kutoka lugha ya Kilatini patriota. Wafaransa wakalichukua, baada ya kulichukua Waingereza naye Elizabeth, Queen Elizabeth wa kwanza alilirasimisha rasmi patriotism, likaanza kutumika. Na kama unavyojua, Uingereza walikuwa ndio watawala wetu, walileta huku sio kwa nia ya kujenga uzalendo, sio kwa nia ya kujenga uzalendo, walileta huku ili kutuendeleza, kututawala. Maana ya neno uzalendo kutokana kwenye chimbuko lenyewe ilikuwa ni kutoka nchi ya baba, patriota, nchi ya baba. Lilipokuja kwetu viongozi wetu, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kupitia chama chetu cha TANU, walipoingiza neno uzalendo wakawa na maana ya kwamba ni mtu yeyote mwenye mapenzi mema na nchi yake. Msingi mkubwa wa mapenzi hayo yatokane ya kujitolea yeye maisha yake kwa ajili ya kutetea taifa lake. Mzalendo wa kwanza alikuwa ni baba wa taifa. Kama ulivyosikia kwenye kongamano, aliacha kazi ya mshahara ambayo kama sijakosea kumbukumbu, aliacha shilingi 500 kama mshahara wa walimu kule Pugu Sekondari, ambao nadhani saizi yuko kwenye milioni 5 huko. Akaacha alipoambiwa na wakubwa zake kwamba achague ni kitu gani akifuate, kufundisha ama kuingia kwenye siasa. Kwa mapenzi makubwa ya kutaka kuikomboa nchi hii kutoka na minyanyaso ya wakoloni, aliamua kuachia ngazi. Sasa nini sisi tunahamasishwa kutokana na tabia ya baba wa taifa? Tunatakiwa kuyalinda yale yote ambayo tumeyaona wakati tunaadhimisha tangu tuupate uhuru. Ni mambo mengi sana ya huduma za jamii tumeyapata. Mfano, tukienda kwenye elimu, miundombinu, barabara, afya, kilimo, nishati, umeme, maji na kadhalika. Ukichukua takwimu za mwaka 1961 hapa tulipo 2022 tumepiga hatua kubwa sana. Huo ni ushindi, niseme ni ushindi mkubwa kweli kweli ambao unatokana na waasisi wetu na viongozi wetu ambao wamepatikana kuanzia awamu ya kwanza mpaka hii awamu ya sita. Nini kinafuata? Si kwa vijana tu, hata kwa sisi ambao tumeyaona tangu ukoloni mpaka kufikia hapa, tumepita katika hiyo njia. Ushindi tulioupata unahitajika kulindwa. Ndio kazi kubwa iliyopo, kuulinda ili miaka 61 mingine inayokuja mbele yetu waweze kusimulia sisi kizazi cha leo tulifanya nini kuilinda nchi yetu Tanzania. Wanaotakiwa Linda sasa huo ushindi ni wazalendo kwa dhati katika sekta zote, sio vita tu, katika sekta zote, kwa maana ya kwamba maofisini wabainike watumishi ambao ni wazalendo kwa kujitolea mhanga kuhakikisha kwamba kile tulichokipata kwa nafasi yake pale alipo ahakikishe kwamba anakuwa mzalendo. Kwa mfano, rushwa. Rushwa inatenda na huyu anayejiita mwana nchi. Mwana wa nchi kama nilivyosema mle ni yule anayejitolea mhanga katika mahali popote alipo. Kwa hiyo anapotoa huduma kwa wananchi wa kawaida, wanyonge ambao ndio Watanzania wa leo, basi azingatie hili neno uzalendo. Rushwa kwake iwe mwiko. Anapopokea na kutoa rushwa, tayari uzalendo wake unapungua. Nitoe mfano. Tulipigana mwaka 1979 tulipopata uvamizi. Watu walijitolea. Mobilization iliyofanyika katika nchi hii ni kona zote, kaskazini, kusini, magharibi, mashariki. Watu walijitolea kwa ng'ombe, walijitolea kwa damu, walijitolea kwa chakula, kuhakikisha wale walioko mstari wa mbele wapate huduma stahiki. Na wengine walijitolea maisha yao. Tumewaacha Uganda ambako walikuwa wanatetea hii hadhi. Sasa sisi tuliopo leo tumehamasishwa katika kongamano kwamba kila mmoja wetu awe mzalendo katika eneo lake, iwe kwenye huduma za afya, iwe kwa kutoa elimu, iwe wahandisi, iwe viongozi wa serikali kwa madaraka yao, kila mmoja awe mzalendo, ahakikishe anatoa huduma ile bila kutaka chochote, akitanguliza uzalendo wake.